Na ndugu mtazamaji wa Buhongwa TV, mambo ni mazuri kabisa. Bana, mtaa wa Nyah'ingi uliopo ndani ya kata ya Mkolani wilaya Nyamagana mkoani Mwanza bana, umekaa muda mwingi, siku nyingi, miaka mingi pasipokuwa na shule yoyote hata ya chumba kimoja kwa ajili ya watoto kuweza kujisomea. Lakini leo tayari shule hiyo inajengwa ya msingi kwa ajili ya watoto wadogo waweze kupata elimu iliyo bora kabisa. Ukichukulia kwamba kutoka Nyah'ingi kwenda kule Mkolani ama Ibanda ni sehemu ndefu sana kwa watoto wadogo hawa wa darasa la kwanza, hawana hata akili ya kuweza kuvuka barabara kutokana na vyombo vya moto, pikipiki, gari na hata zile baiskeli pia mara nyingi zinakuwa zinasumbua sana kwa watoto wadogo. Pamoja na hapo pia kuna ulawiti dhidi ya watoto na ubakaji dhidi ya watoto. Ndio maana kila wakati bwana John Mecha, polisi kata huyu, anazungumzia sana juu ya haya mambo. Kwa hiyo diwani Dionis James Swalala wa kata ya Mkolani akaona si vyema, ni bora tu aanze na shule ya msingi kwa ajili ya watoto wadogo. Kama gisi unavyotazama hapa, mambo yako bien, mambo yako mukide, mambo yako poa. Lakini diwani mwenyewe James Swalala Dionis amezungumza na Buhongwa TV. Kwanza tumsikize kile ambacho alichokizungumza na baadaye tutaenda kwa mwenyekiti wa mtaa na kwa wananchi nao pia wamezungumza.
Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru sana mwenyekiti wa mtaa wa Nyah'ingi kwa jinsi alivyoiona hii changamoto. Aliona hii changamoto kupitia wananchi akaileta kwenye kamati ya maendeleo ya kata. Mimi kama diwani na mwakilishi wa wananchi, kwa hiyo nilichokifanya nilibeba nikapeleka halmashauri ya jiji la Mwanza. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana mstahiki meya, lakini pia mkurugenzi wetu wa halmashauri ya jiji la Mwanza alivyosikiliza kwa makini na kukubalia kwamba hili eneo sasa liko tayari kwa ajili ya ujenzi wa shule. Ni kwa nini tumeamua kufanya hivyo? Tunazo sababu kama mbili au tatu. Serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi inasema kwenye ile ilani kwamba ni kusogeza huduma kwa jamii. Ukiangalia kutoka mtaa wa Nyah'ingi hadi kwenda kupata eneo la shule kwa maana Mkolani au Ibanda au Nyasubi ni kama zaidi ya kilomita 3. Kwa hiyo kwa wanafunzi, kuna wanafunzi wa aina mbili, kuna wanafunzi wa chekechea na wanafunzi wanaoandikishwa darasa la kwanza. Mwendo unawachukua muda. Kwa hiyo wakati mwingine hatuwatendei haki. Lakini jambo jingine, ili uende upate shule ya Ibanda au Mkolani lazima mwanafunzi avuke barabara. Barabara ni hatarishi. Mimi mwenyewe kwa macho yangu nimeshuhudia wanafunzi wakigongwa kwenye ile zebra, kwenye mataa mara mbili, nahusika kupeleka mtoto hospitali Butimba. Kwa hiyo nimeona kabisa kuna haja ya kuwa na shule mahali hapa. Lakini pia niwashukuru sana wananchi wa mtaa wa Nyah'ingi kwa jinsi walivyoichukua na kulipokea. Mimi kama diwani pamoja na serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi, kwa maana viongozi ngazi ya kata, mwenyekiti, katibu na mwenezi wamekubali kwa pamoja kabisa kwamba eneo hili sasa linafaa kujengwa. Na mimi kwa kauli moja ndivyo hivyo unavyoniona sasa nimeanza kuleta tofali 1200. Lakini leo hii unaona wananchi sasa wanaanza ujenzi. Na mimi nichukue nafasi hii nitoe wito kwa wananyahingi, wanamkolani kwamba ili serikali kuone, cha kwanza wewe uanze. Wanauliza una nini wewe mkononi mwako, kiganjani una nini? Kwa hiyo sisi kama Nyah'ingi na kata ya Mkolani tayari tuna kitu. Tuna msingi uko mahali pale, vyumba vitatu, tuna tofali ziko pale zaidi ya 1500 sasa, kwa sababu tulizoleta 1200 na mwenyekiti ameniambia wameleta tofali 300. Kwa hiyo ni jumla 1500. Tunataka tuanze na leo tunaanza ujenzi. Asante sana.
Ujenzi unaendelea kama unavyoona. Matofali kama mnavyoona, mafundi kama mnawaona, tuko site. Mwezi wa kwanza watoto waanze kusoma. Watu wangu wa Nyah'ingi wameamua, wanapendelea January lazima watoto wasome.
Asante.
Shida na changamoto zilizopo ni watoto wetu kuteseka kwenda umbali. Wengine wanasoma Nyasubi ni mbali, wengine kwenda Mkolani ni mbali. Pia hata usalama wao unakuwa ni mbovu. Lakini kwa hili kushirikiana mwenyekiti, serikali ya mtaa na wanazengo kushirikiana kwa hili swala la kujenga, tumefanya kitu kizuri kwa sababu tumeweza kuweka amsha amsha kwa ajili ya watoto wetu waende kujiunga na shule. Na Mungu akijalia, nadhani Mwaka kesho watoto wataanza shule.
Katika swala hili la ujenzi wa shule hii litafanya ukaribu wa watoto kusoma karibu, lakini pia kuondoa vitendo vingine kama vya utoro mashuleni, lakini pia ajali wanazozipata mabarabarani kwenye kuvuka, lakini pia tabia ambazo kwenye jamii hazikubaliki. Sasa hivi jamii ina mambo mengi, kuna tabia za ubakaji. Kwa hiyo umbali ule pia ulikuwa unasababisha watoto wasiende kwa kuogopa masuala kama hayo.
Nachotaka kukiongelea, wananchi tu wajitahidi kutoa nguvu zao ili tuweze kuwezesha hii shule yetu ikamilike kujengwa.